Crazy Rocket now available on PMBet.
E bana, mambo vipi bwana? Najua ubuheri wa afya na unafuatilia hapo ulipo channel hii ya Mfalme wa Soka. Nikukaribishe sana kwa ajili ya kuendelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usio unapitwa na taarifa zetu nyingi sana ndani ya Mfalme wa Soka. Bana, nina taarifa nyingi hapa leo ikiwa ni tarehe 14 ambako ndio tarehe ambayo ya mwisho mwisho kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili. Fahamu ya kwamba kesho tarehe 15 majira ya saa 5 dakika 59 usiku dirisha la usajili litaenda kufungwa. Sasa kumekuwa na taarifa nyingi sana hapa katikati kuhusu Yanga, kuhusu Simba na wananchi Young Africans wao kesho wanaenda kumtambulisha mchezaji wao Stephane Aziz Ki pale katika uwanja wa KMC. Wameweka kiingilio shilingi 2,000 na kwa mashabiki wataenda kujaa pale, lakini kwa upande wa Simba Sports Club mpaka sasa hivi wanakamilisha baadhi ya mipango. Tunaona wamemfuata pia Paul Peter Kasunda wa JKT Tanzania. Huyu ni mshambuliaji Paul Peter Kasunda ambaye wanaamini ya kwamba ataenda kuongeza kitu kwenye kikosi chao. Paul Peter Kasunda mshambuliaji aliofanya vizuri pia msimu uliopita kwenye ligi ya kandanda ya NBC. Lakini Simba Sports Club wamepokea ofa ambayo imekuwa taarifa kuwashtua wengi sana, imekuwa taarifa kuwashtua wengi kama ofa hii wataikubali. Klabu ya Bursaspor ya pale Uturuki imetuma ofa nyingine tena. Kama unakumbuka mwanzo alituma ilikuwa ni bilioni 1.8 na sasa wametuma dola za Kimarekani milioni 1, almost kama bilioni 2.6 za Kitanzania. Bursaspor wanamtaka Anicet Oura, wamerudi tena kumtaka Anicet Oura na zamu hiyo wameleta mzigo kitita cha bilioni 2.6. Ofa hiyo ambayo imekwisha pokelewa iko kwenye meza ya Simba Sports Club hivi ninavyozungumza. Wamepokea hiyo ofa na wakawa wanaichakata pale. Sasa nimepenyezewa muda huu taarifa, mimi kama Friji Bovu nimepenyezewa taarifa kwamba baadhi ya viongozi wa Simba wamesema haitokaa itokee, lakini baadhi ya viongozi wamesema hii pesa ni nyingi, wanaweza wakaichukua na wakapeleka katika usajili, lakini Steven Barker amewaambia no, hataki kabisa kuona wachezaji wake wanaondoka, wachezaji muhimu na kama ambavyo alifanya hapo awali kumzuia Libasse, kumzuia pia mtu kama Anicet Oura. Kwa hiyo hataki tena kuona wachezaji wake wa muhimu au wachezaji wake wazuri wanaondoka kikosini. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza na wewe kocha Steven Barker amebana, mmenipa project ambayo mnatamani nifanye vizuri kupitia project hii, mnatamani nichukue mataji, mnatamani nichukue taji la ligi niweze kutetea kombe la CRDB, lakini pia mnatamani niweze kufanya vizuri kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa Afrika. Mnaruhusu vipi mchezaji kama Anicet Oura aondoke ama mchezaji kama Libasse Gueye auzwe, mchukue pesa, na hizo pesa mkizichukua bado mtaingia sokoni kwenda kutafuta wachezaji. Sasa kwa nini muingie sokoni mkatafuta wachezaji wakati wachezaji tunao? Bilioni 2.6 inawapagawisha baadhi ya mabosi wa Simba na baadhi yao wanasema no, wasiruhusu kuondoka. Lakini taarifa nilizopata ni kwamba mpaka muda huu hiyo ofa imeshakuwa kizungumkuti na Simba hawana mpango tena wa kumwachia Anicet Oura kutokana na namna ambavyo kocha Steven Barker amebana na amewaambia kabisa kwamba mchezaji kama Anicet Oura yeye kwake ni tegemeo na haoni mchezaji mwingine ambaye anaweza akaenda akafanya vizuri zaidi, pengine akaenda akaonyesha ubora zaidi kama Anicet Oura. So Anicet Oura is here to stay, hawana mpango tena kumwachia ingawa ofa ni kubwa bilioni 2.6. Kama Yanga wamekataa ofa ya FAR Rabat ya bilioni 2.6, kama Yanga wamekataa ofa ya bilioni 2.6, leo hii wanataka bilioni 3.9. Wai Simba wamruhusu Anicet Oura aende akacheze Bursaspor ya pale Uturuki. Kwa hiyo mpaka kufikia sasa Simba Sports Club wameweka pending hiyo ofa, hawatoruhusu Anicet Oura aondoke kwa sababu mpaka sasa hivi Simba anapambana kupata nyota tofauti tofauti. Kumbuka wanamtaka nyota wa Congo DR, wanamtaka Tony Madudu, lakini pia wanamtaka Ndiaye, nyota huyu kutokea pale Senegal ambaye anacheza ligi ya Libya pale. Sasa wakati unafikiria kupata hao wachezaji, unaangalia wachezaji wako ulionao unaweza vipi kuwa maintain. Hicho ndicho ambacho Steven Barker amewaambia na ndicho ambacho anakihitaji kwa sasa, kwamba huwezi leo hii ukakimbilia pesa, yani ukataka pesa, ukataka mpunga mrefu ambao unapatikana, mpunga mrefu ambao Labda unapatikana, kwa sababu kitita cha shilingi bilioni 2.6 Simba hizo kwao ni pesa nyingi sana kwa kumuuza mchezaji, lakini unamuuza mchezaji alafu replacement yake unampata nani? Yani replacement ya Anicet Oura unampata nani ambaye atafanya vizuri kwenda kuziba hiyo pengo, yani kwenda kuziba pengo, na ukitarajia pia dirisha la usajili ndio hivyo tena linaenda kufungwa. Kumbuka leo ni siku ya mwisho, leo ni deadline. Huwezi leo ukasema kwamba utauza mchezaji alafu utakamilisha mchezaji, hasa kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo kocha Steve Barker ameweka ngumu, ingawa mzigo ni mrefu, na baadhi ya viongozi wa Simba walishaanza kuitolea udenda au kutolea macho hiyo ofa, wakijua kabisa huu ni mzigo mrefu sana ambao unaweza ukafanya mambo mengi kweli kweli, lakini Steve Barker na baadhi ya viongozi wakasema no, Anicet Oura ni mchezaji ambaye aliingia dirisha dogo na ndio mchezaji ambaye alikuja akaonyesha ubora wake ndani ya muda mfupi sana, akaclick kwenye ubora. Yeye pamoja na Libasse wao walikliki sana kwenye ubora wao na wakaanza kufanya vizuri mapema sana. Kwa hiyo sio kitu rahisi kuona kwamba sasa hivi eti wanaruhusiwa tu kuondoka kirahisi rahisi, yani sio kitu kirahisi, yani sio kitu chepesi kabisa kuona kwamba eti wanaruhusiwa, yani Anicet Oura anaruhusiwa kuondoka kwenda kucheza sehemu nyingine, ingawa tumezoea kuona Simba sio timu ambayo inabana sana wachezaji. Inapotokea mchezaji anatakiwa na timu zingine ni rahisi sana, lakini amekutana na kocha mwenye msimamo mkali, kocha ambaye ana mipango mikubwa sana, kocha mwenye mipango thabiti, kocha ambaye anatamani kuona timu ina progress na timu inafanya vizuri kama ambavyo ilianza ligi msimu uliopita na baadaye alivyoichukua timu ikafanya vizuri. Kwa hiyo hataki kabisa kusikia hizo habari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Simba Sports Club wanapambana kukamilisha michongo yao ili kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, huku pia sakata la Feisal Salum Feitoto likichukua sura mpya. Mpaka kufikia sasa kiongozi mmoja wa Azam bado hajaruhusu, bado ameng'ang'ania pale pale, ameshika mpini kwamba bwana Feisal asiondoke na vitu kama hivyo, ingawa Simba bado wako busy kweli kweli, wanapambana kuhakikisha wanakamilisha. So issue la Feisal ni 50-50, anaweza akabaki Azam ama akaenda Simba. So let wait and see, kwa sababu mpaka kufikia sasa Azam viongozi wao wote wamekubali, lakini issue imesalia kwa kiongozi huyo mmoja mwenye nguvu na ushawishi mkubwa sana ndani ya Azam FC. So tunasubiria kuona kitu gani kinatokea dirisha hili, sababu hili ni dirisha kubwa, hili ni dirisha ambalo ukifanya makosa imekula kwako. Hili ni dirisha ambalo linahitaji utulivu kwelikweli. Hili sio dirisha la kurupuka wala sio dirisha la kumwangalia mtu anafanya nini. Kila mmoja anapaswa kuimarisha kikosi chake na kila mmoja anapaswa kutengeneza kikosi chake. So let wait and see. Ila Anicet Oura is here to stay. Sioni kama kuna taarifa yoyote nyingine itabadilika. Zaidi ni kwamba Simba lazima waboreshe tu kikosi chao, waingizie ingizie nyama nyama, waongeze ongezee nyama nyama, sio kuuza wachezaji wa muhimu. Muhimu ni wao kuongezea nyama nyama tu, lakini sio kuuza wachezaji wenye umuhimu mkubwa ndani ya timu kama kina Anicet Oura. So majibu na maswali yenu ambayo mlikuwa mnauliza, maswali yamekuwa mengi sana. Majibu ndo kama hivyo. Nimeona maswali ni mengi, kila mmoja ameniuliza hapo, ananipigia simu bwana, Anicet Oura ndo anaondoka, sasa itakuwaje? Anicet Oura akiondoka, mbona Simba atapigwa pigo, itakuwaje na vitu kama hivyo. Fahamu ya kwamba Anicet Oura ile ofa viongozi wamepiga down, na hiyo yote ni kutokana na kocha msisitizo wake Steve Barker, namna ambavyo ameamua iwe. Kwa hiyo mambo ndo kama hayo. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele, hapa nitakuwa nakupa update kuelekea kukamilika kwa kufungwa dirisha kubwa la usajili.
Crazy Rocket now available on PMBet.